Leo katika dondoo za kimichezo tunamzungumzia Selemani Mwalimu, si mwingine ni mchezaji wa Fountain Gate ambaye anacheza position ya central forward, yani mshambuliaji wa kati. Mchezaji huyu ameweza kucheza michezo nane na katika michezo nane ameweza kufunga mabao sita na huku akitoa asisti moja. Ikiwa ni Fountain Gate dhidi ya KMC, Selemani Mwalimu ndani ya dakika 23 aliweza kuipatia timu yake bao la pili, wakati mchezo huo ukitamatika kwa bao 3-1. Ikiwa ni Tanzania Prison dhidi ya Fountain Gate, mchezo uliotamatika kwa mabao 3-1. Selemani Mwalimu ndani ya dakika 12 aliweza kuipatia timu yake bao la kwanza katika mchezo huo. Ikiwa ni Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliotamatika kwa mabao 3-1. Selemani Mwalimu ndani ya dakika 5 ya mchezo aliweza kuipatia timu yake bao la kwanza katika mchezo huo. Ikiwa ni Fountain Gate dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo huo uliotamatika kwa mabao 2-2, Selemani Mwalimu ndani ya dakika 50 aliweza kuipatia timu yake bao la kwanza katika mchezo huo. Ikiwa ni Fountain Gate dhidi ya Ken Gold, mchezo huo uliotamatika kwa mabao 2-1, Selemani Mwalimu ndani ya dakika 51 ya mchezo aliweza kuipatia timu yake bao la kwanza. Ikiwa ni Namungo dhidi ya Fountain Gate, mchezo huo uliotamatika kwa mabao 2-0, Selemani Mwalimu ndani ya dakika 43 na tatu za nyongeza aliweza kuipatia timu hiyo bao la pili katika mchezo huo. Naam, ndugu mtazamaji, na huyo ndio Selemani Mwalimu na ndio top scorer tunayomzungumzia mpaka muda huu, ikiwa tuna kumbukumbu kuwa top scorer huwa anatoka Azam au anatoka Simba Sport Club au anatoka Young Africans, lakini kwa sasa imekuwa tofauti kidogo. Fountain Gate ndio inatoa top scorer mpaka muda huu. Je, unahisi mpaka msimu 2024-25 unavyotamatika nani atakuwa top scorer? Je, top scorer atatoka timu gani na je ni nani? Tukutane kwenye comment. Langu jina Geoffrey Mwawai na hii ni Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Bye bye.